Mambo vipi Tanzania? Mambo vipi mpenzi wa michezo? Sports Bio, tupo hewani tena na leo tuna jambo dhidi ya mpira, soka la wanawake, na tupo hapa na mchezaji ambaye atakwenda kujitambulisha kwanza majina yake kamili, alafu tutakwenda kuanza direct nini kimetufanya sisi leo tumtafute kumvamia huko alikojificha. Karibu.
Asante sana. Kwa majina anaitwa Fatuma Isa Suleiman Maonyo, ni mchezaji wa Simba Queens, yeah, na timu ya taifa pia.
Maarufu kama Fetty Densa.
Yes.
Imekuwa ni jina ambalo mtu yeyote akilisikia kwenye soka la wanawake, nadhani hakuna asiyejua Fetty Densa ni nani.
Yeah.
Tupitishe kidogo safari yako ya mpira ilikuwaje? Kuanza, tunajua mpira hasa kwa wanawake kuna vizingiti vingi kuanzia ngazi ya familia, kuamini, ukaenda viwanjani na kuonesha kwamba una talent. Naam.
Kwa mimi nimeanzia mpira nikiwa mdogo sana, nikiwa shule ya msingi, na safari yangu ya mpira ilianzia Morogoro, sehemu ambayo nimezaliwa. Na nilikuwa najichanganya na wavulana kwenye mpira almaarufu unaitwa chandimu.
Naam.
Yes, kwa hiyo nikawa najichanganya hivyo hivyo, manake kule Morogoro kulikuwa hamna timu yoyote ile ya wasichana. Kwa hiyo nilikuwa najichanganya na wavulana, nacheza mpira wa makaratasi tu, na haikuwa timu ambayo inakuwa ni permanent. Kwa hiyo baadaye nikaenda kujiunga na timu inaitwa Berin iliyoko Moro Kids kule. Kwa hiyo nikajumuika nao, nikajiunga, nikawa nacheza na wavulana tu mpaka pale ambapo ikafika mwaka 2010 nikaenda kucheza kwenye klabu inaitwa Evergreen Queens ya Temeke. Na Temeke napo nimecheza takriban miaka 8. Nilipotoka hapo Temeke miaka 8 ndo nikaja kucheza Simba. Sasa hivi nina mwaka wa 3 naenda wa 4 sasa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ndo niko Simba, naitumikia Simba pia.
Naam, imekuwa ni kitu kikubwa sana. Ukiangalia kikosi cha Simba kilivyo, ukiangalia kikosi cha timu ya taifa cha wanawake kilivyo, Fetty Densa amekuwa ni mtu ambaye hakosi tuzo za mchezaji bora wa mechi au tuzo ya mashindano. Kwako kwanza imekuwa inakupa chachu kiasi gani? Lakini pia inawezekana wewe ndio mchezaji ambaye umekusanya tuzo nyingi katika soka la wanawake.
Okay. Kwa upande wangu mimi kitu ambacho kinanipatia tuzo ni kujituma kwangu na kuyasikiliza yale maelezo ambayo naambiwa na mwalimu wangu. Pia nimejiwekea malengo kwamba nilikuwa nacheza mpira ambapo nilikuwa sijulikani Morogoro, nilikuwa nacheza najichanganya na wavulana, lakini nilisema kwamba mimi nitacheza mpira na nitafika mbali, nitacheza national team na pia nitacheza soka la kulipwa Ulaya. Licha ya hivyo pia nitacheza katika vilabu vikubwa vya Tanzania na nitapata pesa na nitajiingizia kipato kupitia miguu yangu. Kwa hiyo na imani kwamba sehemu yoyote na timu yoyote ninayoenda nakuwa napambana, nafuatisha yale ambayo nafundishwa na mwalimu wangu, basi ndio kinachonifanya mpaka nakuwa napata tuzo mara kwa mara. Kwa hiyo wapo wengi ambao wanajua zaidi yangu, mimi najua, lakini sidhani kama kuna watu wengine nawapita, lakini kuyasikiliza yale ambayo tunafundishwa na walimu wetu, na imani kwamba unaweza uka mchezaji mzuri na mkubwa na ukadumu kwa muda mrefu sana na ukaonekana bora zaidi.
Yeah, mentality kubwa kabisa. Miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vinakufanya umekuwa icon ni fashion yako ambayo imeungana na msingi wa imani, na umekuwa unafanya full coverage ya mwili wako, ni sehemu ndogo tu zimekuwa zikionekana. Hilo limekuwa linakutofautisha. Hapa nina swali ambalo huwa linanitatiza binafsi mimi. Haikukuletea misukosuko mwanzoni wakati unaanza, kwa maana watu ambao wameshika zaidi imani kuona ukiingia uwanjani na hijabu na vitu kama hivyo?
Kwa upande wangu mimi haikuniletea shida yoyote, kwa sababu mimi kipindi cha nyuma nilikuwa sivai hivi ambavyo navaa sasa hivi, lakini
Naam, nakumbuka bleach nini ilikuwa.
nywele ndefu, rasta. Unajua sometimes tunapitia kwenye maisha tofauti na malezi tofauti.
Kuna muda tunakuwa tunajisahau, lakini Mwenyezi Mungu yupo muda wote, siku zote, umeona? Kwa hiyo unaweza ukawa unafanya mambo mengine unaona ni ya kitoto. Kuna muda akili yako ikikua zaidi unaona okay, kwa nini nisifanye kitu hichi ambacho kinakuwa ni kizuri zaidi kwangu na ninaweza nikawafundisha hata na watu wengineo pia wakanifuatisha mimi kile kitu kizuri ambacho ninakifanya. Kwa hiyo nimeona kwamba ilikuwa hiyo idea ambayo nimekuja nayo ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ulikuwa umekuja mwezi wa Ramadhani, lakini nimeona kwamba okay, mwezi wa Ramadhani ukija lazima uwe umejistiri, hata kama unacheza mpira unavaa pensi. Lakini kwa nini mwezi wa Ramadhani nakuwa najistiri alafu ukishaisha mwezi wa Ramadhani nakuwa naendelea tena kuvaa, labda naenda mazoezini au kwenye mechi nimevaa pensi na jezi? Kwa nini kama hivi ninavyojistiri, kwa nini nisiendelee hata siku za kawaida ambazo mwezi wa Ramadhani ukiisha niendelee na mavazi haya ambayo nimeyaendeleza kwenye mwezi wa Ramadhani? Kwa hiyo nikaona okay, kumbe inawezekana, na nikifanya hichi kitu kitawafanya hata watu wengine ambao wenye imani kubwa, ambao wanawazuia wana familia zao, wanawazuia watoto wao kucheza mpira, labda wana vipaji vya mpira, lakini wanaona kwamba okay, mpira ni mchezo wa kiuni, ni mchezo ambao labda unaweza ukacheza na ukawa umevaa mapensi, hauwezi kuvaa hijab, hauwezi kuvaa chochote. Kwa hiyo mimi nimeona kwamba okay, kwa nini nisije na kitu cha tofauti ambacho kitaweza kikawafanya wazazi au familia kwamba iamini, yani siamini vile ambavyo wanaamini, waamini kwamba mpira si mchezo wa kiuni, ni mchezo kama michezo mingine, na vipaji vipo sehemu tofauti na watoto wako wana vipaji. Kwa hiyo still wanaweza wakavaa kujistiri na wakaendelea kucheza mpira vile vile. In case kwamba ikitokea labda umeenda tofauti sawa, lakini kama mimi nachezea Simba, najua jezi zetu labda ni za Simba, kwa hiyo nitavaa prunek yangu ya mikono mirefu ya Simba nyekundu, na chini najua kama nimevaa pensi nyekundu nitavaa tight nyekundu ndefu na soksi zangu basi, na hijabu yangu nyekundu basi. Kwa hiyo hata nikivaa nyeupe nitavaa vile ambavyo inatakiwa jezi uvaliwe. Kwa hiyo ukienda na principle hiyo inamaanisha kwamba hata kwenye mechi unaweza ukacheza mpira na isikupe shida yoyote, japokuwa kuna marafiki zangu na watu wengineo pia walinikatisha tamaa, walikuwa wananiambia bwana hivyo upendezi, lakini mimi nikasema hapana, mimi sijaja au sivai hivi kwa ajili ya kupendeza, navaa hivi kwa ajili ya imani yangu na Mwenyezi Mungu wangu basi.
Ngoja nifanye imani yako kubwa sana, kubwa
Kwa hiyo ni kitu ambacho kikubwa kwangu na nakifurahia na nakipenda sana, japokuwa kipindi cha nyuma ilikuwa tofauti.
na Fetty Densa kama jina, tukiachana na Fatuma, imekuwa ni brandi, imekuwa ni kitu kingine kikubwa nje ya wewe. Mtu akisikia Fetty Densa anajua kuhusiana na brand yako kubwa, lakini hilo ni moja. Mbili ni kwamba katika chunguzi sisi kama team tumekaa tumegundua kwamba wewe ndio mchezaji wa kike mwenye followers wengi kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram. Nini siri ya haya mafanikio?